Kutafakari mambo yanayohusu uchumi ni kusudi muhimu sana katika maisha yetu kama watumishi. Bila shaka wote tunafahamu kwamba mazingira ya kazi yetu sisi sio watu wa kulipwa mishahara. Sisi ni watu ambao tunamtumikia Mungu, tunapata posho kiasi, lakini ni watu ambao tunapaswa kuwa watu tunaofanya mambo yanayohusu maendeleo ili kutusaidia katika maisha yetu na utumishi wetu. Tunafanya kama alivyofanya Paulo. Paulo pamoja na kazi alizokuwa anazifanya za kuhubiri Injili ya Yesu Kristo, lakini alikuwa ni mtaalamu taaluma ya kutengeneza mahema. Alikuwa anapata nafasi ya kusuka mahema, lakini kutafuta masoko ya mahema yake na kuyauza. Na pesa alizozipata zilimsaidia kuishi Paulo, lakini vile vile zilimsaidia kuitegemeza huduma yake ya Injili. Wachungaji sisi, ili tuweze kufanya vizuri huduma yetu, tunapaswa kutengeneza uchumi wetu. Uchumi wa mchungaji ukiwa mzuri, basi mazingira ya kufanya huduma nayo pia yanakuwa mazuri. Uchumi wa mchungaji ukiwa una matatizo, una kona kona, basi hata mazingira ya kufanya huduma yanakuwa vile vile na kona kona, yanakuwa magumu kabisa. Tunaishi karibuni tulio wengi vijijini, mahali ambapo tunawahudumia Wakristo ambao kipato chao ni cha chini. Kwa hiyo maisha yetu tunategemea sana mahema, kutengeneza mahema ili tuweze kuishi vizuri katika mazingira yetu. Lakini kutengeneza mahema au kuwa na vitu tunavyovifanya vya kutuinua kiuchumi, ukweli tunahitaji msaada. Tunahitaji msaada wa elimu ya kuweza kufanya shughuli ambazo tukizifanya tuzifanye kwa mafanikio makubwa. Na ili tupate elimu hiyo, basi diocese imeweka hizi semina ambazo tunazifanya sasa. Niwaombe wachungaji, kila mchungaji aweze kuitumia semina hii vizuri, kuchukua ujuzi, kuchukua maarifa, maarifa ambayo tunapaswa kuondoka nayo hapa na kwenda kuyafanyia kazi ili tuweze kufanya mabadiliko makubwa katika uchumi wetu sisi kama wachungaji. Semina hii itakuwa na faida kubwa kama wachungaji tutachukua mafunzo haya kwa moyo, lakini kwenda kuyafanyia kazi ili kupata matokeo. Lengo letu diocese ni kufanya mabadiliko makubwa ya maisha yetu ya wachungaji kiuchumi. Ndio lengo letu, na ndio maana tumetumia gharama kubwa kuiendesha semina hii. Tunatumia nguvu kubwa tulionayo ya wataalamu wetu ili kuiendesha semina hii, ili tufanye mabadiliko, tulete matokeo. Kwa hiyo wachungaji, mmekuja hapa, tunawadai matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Na wataalamu wangu hawa na mimi mwenyewe tumeamua kuyatafuta matokeo kwa kila mmoja anayehudhuria semina hii. Kwa hiyo utoke hapo ukiwa unajua una deni kwetu, tunakudai. Tunakwenda kuyaona, tunapenda kuyaona mabadiliko, matokeo, kwamba kila mchungaji ana kitu anakifanya kwa ajili ya kuinua uchumi wake.
Habari tutakazozungumza hapa, tunazungumza habari ya kwako, yaani tunakuzungumzia wewe binafsi kama mtumishi upate nafasi ya kusimama vizuri kiuchumi. Lakini ukisoma Methali sura ya 12 mstari wa 27, Biblia inasema mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Kwa hiyo tupo hapa sisi tunataka kuambia juu ya kupika, yaani kupika, kujiongeza. Mna rasilimali nyingi za kutosha, mna mali nyingi za kutosha. Hata wale waumini uliokuwa nao pale kanisani ni rasilimali hiyo. Tuko wote pamoja mpaka hapo.
Ukitaka kujua, angalia madhehebu mengine namna wanavyowatumia. Anaweza akamwambia tu, wewe nipe gari, wewe nipe hiki, wewe nipe hiki, akawatumia tu, akamwombea, akamtishatisha, ulikuwa jana ulikuwa ufe au ulikuwa ufanye nini na kila kitu. Kuna roho. Juzi nilikuwa naangalia mtu anaombewa, nikasikia anamwambia kwamba walikuwa wamepanga wakuue wewe, wakuue kwa kitu fulani na kitu fulani, lakini Bwana ameshakuponya kwa kukutana na mimi. Kwa hiyo hebu niambie, mtu anaamua akiambiwa atoe sadaka wafanye kitu, atafanya kitu cha maana sana.
Kasisi Canon Wilson Mafumbi, Vicar General Diocese ya Morogoro, tukiwa hapa katika hoteli na ukumbi wa Amabilis, ukumbi unaomilikiwa na masista wa kanisa la Roman Catholic. Tumekuwa hapa kuanzia leo tukiwa na semina ya kuwawezesha wachungaji kiuchumi, lakini si semina ya kuwapa fedha, ni semina ya kuwapa maarifa ili wachungaji waweze kubuni miradi na kuendesha miradi ya kifamilia ya kiuchumi, ili wawe mfano kwa familia zao, lakini kwa kanisa kwa ujumla katika maisha yao na kuanza kujitegemea. Ukiangalia kwamba wanapata posho kidogo, lakini wakiwa na vipato vingine vya ziada wanaweza kufanya mambo mengine.
Yametujengea uwezo kwa sababu swala la kujitegemea kwanza, dhana ya kujitegemea ni jambo muhimu. Wakati mwingine kama wachungaji au watumishi wa kanisa tulidhani kwamba ni watu tu wa kufanya mambo ya ibada peke yake. Kumbe swala la kujitegemea kiuchumi, kumiliki uchumi, swala muhimu pia. Mfano swala la ufugaji, mfano ufugaji tulikuwa tunafuga kama mboga, kama kuku, kumbe tunatakiwa tufuge kama kuku kibiashara ili kuondokana na zana ya utegemezi.
Kushirikisha familia katika kuanzisha miradi na kuisimamia miradi ya kiuchumi ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo kwa mimi imeniwezesha kuelewa ya kwamba mradi wowote ili uweze kuendelea vizuri na ulete manufaa katika familia, ni lazima familia ishirikishwe kikamilifu. Kwa maana hiyo, ninaporudi nyumbani, hilo ni jambo la kwanza la kufanya katika kufikiri namna ya kuanzisha miradi au kuendeleza miradi ambayo tunayo, na kwa sababu nimegundua kwamba kuna miradi mingine ambayo familia sikuishirikisha vizuri, na ni kweli naona haiwezi kuendelea vizuri. Kwa sasa nafikiri ninaporudi itakuwa na namna ya nguvu ya kipekee, kwa kuwa itakuwa na hali ya ushirikishwaji wa familia nzima. Lakini nimegundua ya kwamba kumbe ninayo nafasi kubwa kabisa ya mimi kuweza kuboresha uchumi wangu hata nikiwepo katika huduma kwenye parish niliyopo. Mara nyingi sisi wachungaji tunafikiri kwamba hapa nilipo naweza kuanzisha miradi fulani, halafu nikahamishwa na kwenda mahali ambapo inawezekana mradi huu hautaendana na mazingira hayo. Kwa hiyo hiyo wakati mwingine imekuwa ni hofu, lakini hapa nimetiwa moyo kwamba ninayo nafasi ya kuangalia miradi ambayo inaweza ikashirikishwa kwa familia nzima na inaweza kufanyika mahali popote hata ninapoweza kwenda.